Na mtazamaji, baada ya taarifa za michezo, tuangazie taarifa zingine ambazo tumezipa kipaumbele siku ya leo. Zaidi ya familia 15 zimeachwa bila makao katika eneo la Bongo, kaunti ya Nyandarua, kufuatia mvua kubwa iliyosababisha mafuriko katika eneo hilo. Mafuriko hayo yalisababisha uharibifu mkubwa huku nyumba zikiharibiwa na milingoti ya kupitisha nguvu za umeme iking'olewa. Mwakilishi wa serikali wa NGAAF kaunti ya Nyandarua, David Kamunya, alizuru eneo hilo na kutoa wito kwa mashirika ya misaada kujitokeza kuwasaidia waathiriwa.
Sawa.
Kuna jambo ilitufanyikia hapa Nyandarua, kukakuwa na upepo mkali ambao uliangusha karibu boma zaidi ya boma 20. Hapa kuna ng'ombe imekufa, kuna waya za stima zimeangushwa chini. Watu wanalala nje kwa sababu boma zao zimebomolewa. Tumekuja na mablanketi, tumekuja na chakula na ametuambia wameongea na Deputy President kwa sababu tunataka usaidizi zaidi. Kwa hivyo Deputy President anakuja na tunatarajia yeye akikuja, kwa sababu ni mmoja wetu wa hapa Nyandarua. Hizi boma zimebomolewa, atatusaidia at least turudishe hizi boma.
Jana tumekuwa hapa tukaendelea tu na maisha ya kawaida, lakini kitu ya saa 9 hivyo upepo yenye ilikuja hapa ilitushangaza sisi zote. Ilikuja ikainua nyumba ikabeba mabati. Hata kwa saa hii hatujui mabati zingine ziko wapi. Tumeacha tu hivyo, imebeba mpaka vitu zingine za nyumba, bulb, masola tulikuwa tunaokota huko kwa soko.
Na